Karibu mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi na wasaa huu ni wasaa wa JAHARA ambapo tunajadili mada mbalimbali zinazohusu jamii, siasa, uchumi na jina langu ni Cleopatra Ngesi. Siku ya leo tuna mada inayosema ni yapi maendeleo ya chanjo ya uviko 19 na upatikanaji wake. Siko peke yangu, niko na mgeni ambaye atajitambulisha. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Hezron Msongole. Mimi ni mratibu wa chanjo wa manispaa ya Ubungo.
Karibu sana.
Asante sana.
Mratibu, kuna aina tofauti tofauti za chanjo ya uviko 19. Ningependa kujua kuna aina ngapi ambazo zinatumika nchini Tanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa aina ya chanjo za uviko zipo aina 5 ambazo zimeshawahi kutumika hapa nchini Tanzania, lakini kwa sasa hivi kwa manispaa yetu ya Ubungo tumebakiwa na chanjo ambazo ni aina 3. Tuna chanjo aina ya Janssen ambayo inafahamika kwa maarufu kwa jina la JJ, tuna chanjo aina ya Sinopharm na tuna chanjo aina ya Sinovac. Mimi kwenye kazi yangu siratibu tu hizi chanjo za COVID peke yake. Huwa tunaratibu pia na chanjo hizi aina nyingine za watoto ambazo zenyewe zipo aina 9, lakini kwa sababu kipindi hiki ni specific kwa ajili ya COVID, tutazungumzia hizi chanjo za COVID peke yake.
Kwa nini kwa hivi sasa Tanzania tunatumia aina tatu tu za chanjo ya uviko 19?
Nadhani ni upatikanaji wa hizi chanjo. Hapo mwanzo zilikuwepo aina zote 5. Kuna kipindi zilikuwepo aina zote 5, lakini kwa sasa hivi tumebakiwa na hizi aina 3 baada ya hizo aina nyingine kuwa zimeisha. Maana tulifanya kampeni kubwa mwaka jana kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo watu wengi sana walichanja na chanjo nyingi sana zilitumika.
Kutokana na utoaji wa chanjo za uviko 19, kumekuwa kuna mwitikio gani wa watu, kiasi gani cha watu ambao wanajitokeza kupata chanjo ya uviko 19?
Tangu hili zoezi lilipoanza mwaka 2021 ambapo uzinduzi rasmi ulifanyika, mwitikio ulikuwa mkubwa sana zile siku za mwanzoni, ule mwezi wa kuanzia ule mwezi wa 8 mpaka wa 12, mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Lakini kuna muda fulani kidogo mwitikio ulipungua, idadi ya watu wanaochanja ilishuka sana. Na baada ya hapo tukapata maelekezo kwamba sasa tuanze kufanya kampeni rasmi ili kuhamasisha watu wachanje tuweze kufikia 70% ya wakazi wote wanaoishi katika mji wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla of course. Lakini mimi hapa ningependa zaidi kuzungumzia Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali kupitia kwa wadau wetu hasa MDH tulifanya kampeni ambapo kwenye ile kampeni ilianza mwezi wa 3 kama nakumbuka vizuri mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka jana tulikuwa tumefikia malengo na kuyavuka kabisa.
Katika kuzungumzia mwitikio mpaka hivi sasa ni watu wangapi ambao wameshachanja chanjo ya COVID na ni wangapi bado?
Kwa mujibu wa takwimu za Dar es Salaam, idadi ya watu ambao walikuwa wamechanja ilikuwa ni zaidi ya milioni 3 kwa jiji zima la Dar es Salaam, ambapo ilifikia ile 111%. Lakini waliokuwa hawajachanja walikuwa ni watu 100,000. Maana hii Dar es Salaam watu wanaingia na kutoka sana.
Kutoka.
Lakini Wizara ya Afya na TAMISEMI zilikaa zikafanya tathmini na ndipo watakatuletea tena maelekezo mengine ambapo yanaonyesha kwamba kuna watu ambao bado, wengine pia ni wale ambao unakuta wameingia ule umri unaotakiwa kuanza kuchanja ambao ni wa miaka 18, jumlisha na wale wengine ambao walikuwa labda wametoka wamerudi, kuna watu kama 111,000 au wanahitajika kupata chanjo kwa mara ya kwanza. Lakini kwa sasa hivi mfano tumepata maelekezo juu ya chanjo ya ziada, tunatakiwa tuchanje watu si chini ya milioni 3,500,000.
Katika maelezo yako umeitaja chanjo ya ziada ambayo wengi kwa baadhi yetu tunaifahamu kama booster dose. Booster dose ni kitu gani?
Hii booster dose ni chanjo ya ziada Hii chanjo inatolewa kwa wale watu ambao walikuwa wamekwisha chanja hapo kabla. Na kwenye zile aina za chanjo ambazo zilikuwa zinachanjwa tangu awali, kuna chanjo ambayo inachanjwa mara moja tu, umemaliza, umekamilisha dozi, ambayo ni Janssen, na kuna chanjo ambazo zinakuta zinachanjwa kwa zaidi ya mara moja. Mfano chanjo hizo ni hizo Sinopharm, Pfizer, Moderna na Sinovac. Hizo zenyewe huwa za dozi zaidi ya moja, na interval yake tangu unapokuwa umechanja mara ya kwanza unaweza ukachanja ya chanjo ya pili kuanzia wiki 4 mpaka 8. Kwa hiyo ukishakamilisha sasa ile chanjo ya pili kwa dozi ya pili kwa hizi chanjo ambazo unachanja mara mbili, unahesabu miezi 6 kutoka pale ulipokamilisha dozi, ndipo unapoweza kupata hii chanjo ya ziada ambayo tunaita booster. Na booster ni chanjo ile ile, sio kwamba imekuja chanjo aina mpya ambayo ina jina la booster kabisa. Hapana, chanjo ni zile zile, ingredient ni zile zile, isipokuwa kwa sababu hizi chanjo zinakaa miezi 6, ni kwamba zikiwa zimeisha mwilini unaweza ukapata chanjo ya ziada.
Kwa maelezo ni kwamba kila baada ya miezi 6 nguvu ya chanjo ya uviko 19 inakuwa imepungua ama imeisha kabisa.
Ile chanjo ambayo unakuwa umewekwa mwilini inakuwa imeisha, lakini wewe utabaki tu na ile kinga yako ya asilia ya mwili.
Na hiyo kinga ya ambayo inaongezwa ambayo ndo booster inakaa na yenyewe miezi 6 tu.
Yes. Ndio. Hizi chanjo walivyozitengeneza muda wake wa kukaa mwilini ni miezi 6. Hazikai moja kwa moja. Lakini kwa sababu hii haimaanishi kwamba kwa sababu zinakaa miezi 6 basi kila baada ya miezi 6 tutachanja. Hapana, huwa tunasubiri mwongozo wa wizara. Hatuwezi kuanza kuchanja bila kupata maelekezo kutoka wizara. Hata sasa hivi ukiangalia tangu tumeanza hili zoezi ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka 2021. Ni muda mrefu sana umepita, lakini mwongozo umekuja hapa mwezi wa 9 mwaka huu kwamba sasa tuanze kuchanja hii chanjo ya ziada booster. Na kwa sababu lengo letu pia ilikuwa ni kufikia ile kinga tunaita herd immunity. Naamini hata watakapochanja hii huenda labda hata huko mbele isihitajike tena kuchanja, kwa sababu tutakuwa tumeshajitengenezea kinga ya kutosha kuweza kupambana na huu ugonjwa, na mwisho wa siku utakuwa ni kama ugonjwa wa kawaida.
Kwa kuwa umesema kwamba hivi karibuni ndo mmeanza hizi harakati za kushawishi watu wachome booster.
Yeah, ndio.
Kwa hivi sasa. Kwa hiyo mmelenga kuwafikia watu kiasi gani na watu wangapi tayari wameshachanja?
Mpaka sasa hivi malengo tuliopewa na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI ni watu 3,500,000. Hii kwa nazungumzia kwa jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Sasa ndio kwanza hii kampeni ilianza. Tulianza mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 9 ambapo mdau MDH alikuja akafanya mawasiliano na sisi halmashauri hapa za zilizopo Dar es Salaam, tukapanga kabisa, zilikuwa ni zoezi la siku 4. Kwa hiyo katika lile zoezi la siku 4 kwa Ubungo tulichanja ilikuwa takribani watu 300 kama 50 hivi, lakini kwa wilaya nyingine sikupata zile rekodi, kwa hiyo siwezi kuzungumzia, lakini ule ndio ulikuwa ni mwanzo. Na sasa hivi bahati nzuri hata nyewe waandishi mmeamua kutoa elimu kuhusu hii chanjo ya ziada, naamini sasa utakuwa ni mwendelezo mzuri wa kuweza kuwafikia watu wengi zaidi.
Hivi karibuni tunakaribia mvua za El Nino. Mvua hizi zinaweza zikaleta athari gani ukihuianisha na suala la uviko 19?
Siwezi kusema labda kutakuwa na athari chanya au hasi, sina uhakika wa hilo, maana mara nyingi huwa tunatarajia kupata takwimu kutoka Wizara ya Afya, lakini kwa kipindi hiki cha mvua zitakapoanza sitarajii kwamba kutakuwa na tofauti na hiki kipindi ambacho mvua bado hazijaanza, kwa sababu hii tunaelekea huu msimu pamoja na mvua zitanyesha, lakini ni msimu wa joto. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na utofauti mkubwa hapa, labda tu tuseme kwamba msimu wa baridi kidogo, tunasema mara nyingi pale huwa kuna maambukizi nadhani huwa yanaanza kuongezeka hata kwa wenzetu huko Ukichukulia hata rekodi za wenzetu, ule msimu wa baridi ndipo kidogo tunasikia taarifa kuhusu COVID. Sasa na sisi huku huwa tunategemea kupata majibu kutoka wizarani. Mpaka sasa hivi wizara bado haijatoa taarifa zozote. Kwa hiyo tunasubiri wizara itakapotupa takwimu halisi watu wangapi wamepata kuugua ugonjwa, ndipo tutakapojua hasa ni idadi kiasi gani ambayo wamepata huu ugonjwa.
Kumekuwa kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na swala la chanjo ya uviko 19, wengine wakisema kwamba ukichanja unakuwa zombi, unaweza ukapoteza nguvu, ushindwe kuzaa na vitu vingine. Unazungumziaje hilo swala?
Hizo imani ni kweli zipo na ni kweli, yani hata rekodi tangu miaka ya nyuma, kila chanjo mpya ilipokuwa inaingia, kulikuwa kwa kweli kunakuwa na habari ambazo za uvumi kama hizi zilikuwa zinatokea. Sasa haijaanza leo. Kwa hiyo tunatarajia hata chanjo nyingine itakapokuja yataibuka maneno haya. Nakumbuka hata mwaka jana wakati tupo kwenye ile kampeni ya kuchanja watoto hii polio, hivyo hivyo ziliibuka taarifa kwamba wanawachanja watoto sijui chanjo ya COVID, sijui wanataka watoto wetu wasiweze kuzaliana. Lakini walipoona zoezi la kwanza limefanyika na watu waliochanja watoto wao hawakupata shida yoyote, ilipokuja awamu ya pili idadi ya watu ikaongezeka, mwitikio ulikuwa mkubwa. Kwa wakati mwingine watu wana tabia ya kuangalia hawa ambao wamechanja labda shida gani itawapata. Wakiona hakuna shida yoyote iliyowapata, basi nao wanakuja kuchanja. Kwa tunatarajia kwamba ni kweli, of course kulikuwa na hizo tetesi kuhusu COVID, lakini watu walipoona waliochanja hawakupata matatizo yoyote, mwitikio ukawa ni mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi hatutarajii kwamba kutakuwa na tena na shida ya kusema kwamba hizi chanjo za COVID zitasababisha matatizo ya kutokuzaa au matatizo ya COVID. Wapo watu ambao walichanja na wamepata watoto, na wapo watu ambao wamechanja pia na hawajageuka kuwa mazombi. Kwa hiyo tunaamini hizi imani zitapungua sana.
Tukielekea kutamatisha, unaona taswira ya uviko 19 kwa miaka ijayo na hivi sasa ipoje kwa nchi ya Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla?
Kwa kweli tunatarajia kwanza hili swala hili tatizo la uviko 19 litakuwa limekwisha sana. Yaani litakuwa limedhibitiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ni kama ilivyokuwa kwa flu, ambayo hii ugonjwa wa flu ulisumbua sana miaka ya nyuma, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda ule ugonjwa umedhibitiwa, na sasa hivi flu inaonekana tu ni kama mafua tu ya kawaida, lakini ulisumbua mno na uliua watu wengi sana. Hata hii uviko 19 hata sasa hivi sidhani kama kuna taarifa sana, lakini ingawa tunapata tu taarifa kwamba bwana huyu amefariki kwa changamoto ya upumuaji, lakini sasa bado hatujapata zile figa halisi kutoka Wizara ya Afya yenyewe. Ikisha release zile figa ndio tutajua hasa tatizo liko kubwa kiasi gani. Lakini naamini miaka inayokuja, kwa sababu tunaendelea kuchanja na pia na sisi tumeamua kuadapt utaratibu mzuri sasa hivi wa kuishi, ikiwemo kunawa mara kwa mara mikono yetu. Ingawa ile wakati ule ugonjwa ulipoanza ilikuwa ni kama vile kampeni ya kuhamasisha watu wa practice nani hii issue ya usafi, lakini sasa hivi inaonekana kwamba imekuwa kama mazoea kwa baadhi ya watu. Kila anapofika sehemu atanawa ili kuweza kujilinda dhidi ya magonjwa mbalimbali. Maana saa nyingine unaweza ukafikiri kwamba unajikinga tu na COVID, kumbe mpaka kipindupindu hapo hapo unakuwa umejikinga nacho. Kwa hiyo naamini siku zijazo huu ugonjwa utakuwa tu ni kama tu magonjwa mengine na tutazoea kuishi nao.
Shukrani sana Mr. Hezron Msongole, mratibu wa chanjo manispaa ya Ubungo.
Yes.
Siku ya leo tulikuwa tunajadili kuhusiana na maendeleo ya chanjo ya uviko 19 na namna ambavyo inapatikana. Tumezungumza mambo mengi, lakini kubwa ni kwamba kuna dozi ya ziada ambayo inatolewa kwa ajili ya chanjo ya uviko 19. Dozi hiyo unapata baada ya miezi 6 ukiwa umeshachanja chanjo ya kwanza. Yaani ukipata dozi ya kwanza na ya pili unapata hiyo booster dose. Mimi ni Cleopatra Ngesi na hii ni JAHARA. Asante na kwaheri.